Ikiwa leo ni Juni 9 mwaka 2023, naomba nikaribishe tena kwa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo, Tinubu atetea uamuzi wa serikali yake kutotoa ruzuku ya mafuta ya magari ndani ya taifa la Nigeria. Wajumbe wa China, Iran na Pakistani wamekutana tena Beijing kwa mazungumzo zaidi. Maafisa wa Marekani na AU wakutana Kosovo kupunguza mvutano wa Serbia, huku Mike Pence ameanza rasmi kampeni za kuwania urais wa Marekani kupitia Republican. Taarifa hizi za DW24 Swahili zinapewa nguvu ya kutosha kutoka kwa kampuni ya TechX ambao ndio mabingwa wenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi mbalimbali za IT. Kama ni mfanyabiashara au mtu binafsi unahitaji kufungua kampuni na hujui pa kuanzia au hujui kutengeneza website, naomba nikupe taarifa njema tu kwamba TechX ndio mabingwa ambao wanatoa hizi huduma zote, mfano kama domain sales, hosting, cyber security, database, server, cloud service, website, apps, email marketing, artificial intelligence na kazi nyingine nyingi. TechX wanapatikana Watford, United Kingdom. Unaweza ukatembelea website yao ya www.store.techx.live, lakini pia upande wa Instagram, Facebook na Twitter unaweza ukacheki kama techx.limited. Naam, naomba nikukaribishe kwa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Nigeria inasema kuwa rais wake alitetea uamuzi wa wiki iliyopita wa taifa hilo la Afrika Magharibi kuacha kutoa ruzuku ya mafuta. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, hatua hiyo imeongeza bei ya usafirishaji na bidhaa nchini humo. Tinubu aliomba kuwepo uvumilivu katika kipindi ambacho mamilioni ya wananchi nchini Nigeria wanakabiliwa na matatizo ya ziada ya kiuchumi. Pesa zilizookolewa kwa kuondoa ruzuku ya miongo kadhaa zitasaidia juhudi za serikali kupambana na umaskini. Pia fedha hizo zitatumika kutekeleza mapigano mengine, Tinubu aliwaambia magavana waliohudhuria mkutano katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja. Taarifa kutoka ikulu ya rais wa Nigeria ilisema Tinubu, tunaweza kuona athari za umaskini kwenye nyuso za watu wetu. Umaskini ni wa kurithi tu, ni wa jamii. Msimamo wetu ni kuondoa umaskini. Magavana waliunga mkono kuondolewa kwa ruzuku hiyo na kuahidi kufanya kazi pamoja katika kutekeleza, taarifa ya rais ilisema. Wajumbe wa China, Irani na Pakistani wamekutana kwa mara ya kwanza kwa mazungumzo ya pande tatu dhidi ya ugaidi na usalama wa kikanda siku ya Jumatano ya juzi mjini Beijing. Wajumbe walifanya majadiliano ya kina juu ya hali ya usalama wa kikanda, hasa tishio la ugaidi lililokabiliwa na kanda hiyo, ilisema taarifa baada ya mkutano huo Islamabad, ambayo haikutoa maelezo zaidi. Wizara ya mambo ya nje ya Pakistani na China zimesema mataifa hayo matatu yameamua na kufanya mkutano huo kuwa jambo la kawaida na kufanyika mara kwa mara. Maafisa waandamizi wa kupambana na ugaidi kutoka China, Pakistan na Iran, kila mmoja kutoka wizara zao za kigeni, waliongoza timu zao katika mazungumzo. Wachambuzi wamesema jimbo la kusini magharibi mwa Pakistani la Baluchistan huenda lilikuwa ajenda muhimu, eneo lenye utajiri wa mali asili lakini maskini ni sehemu muhimu kwa mpango wa mabilioni ya dola unaofadhiliwa na China, njia muhimu ya uchumi wa China na Pakistani. Kuanzishwa kwa utaratibu wa usalama wa pande tatu kati ya China, Pakistan na Iran unaonyesha wasiwasi wao pamoja kuhusu usalama katika Baluchistan, alisema Bajili Sadadi na Pakistani kutoka kituo cha Wilson cha mjini Washingtoni. Mjumbe wa Marekani katika kanda ya Balkan Magharibi, Gabriel Escobar, amesema Kosovo lazima itoe uhuru mkubwa kwa manispaa zenye idadi kubwa ya watu wa Serbia ikiwa inataka kusogea karibu na kujiunga na NATO na Umoja wa Ulaya. Maafisa wa Marekani na Umoja wa Ulaya wameambia Kosovo siku ya Jumatano ya juzi kupunguza mvutano mkubwa wa Serbia kaskazini mwa nchi hiyo au wakabiliane na adhabu kutoka kwa mashirika wake wa muda mrefu magharibi. Onyo hilo limetolewa wakati wajumbe wa Marekani na Umoja wa Ulaya wakihitimisha ziara zao Kosovo na Serbia kutuliza mvutano uliozuka wiki iliyopita uliopelekea kujeruhiwa wanajeshi kadhaa na kulinda amani wa NATO na waandamanaji wa Serbia huku kaskazini mwa Kosovo. Ghasia hizo zilizuka baada ya maafisa wa Kosovo kuwaweka kwa nguvu mamea wenye asili ya Albania katika ofisi za manispaa. Mamea walichaguliwa na asilimia 3.5 tu ya wapiga kura baada ya Serbia ambao ni wengi katika jambo hilo kususia uchaguzi wa halmashauri za mitaa. Mjumbe wa Marekani katika kanda Balkani Magharibi Gabriel Escobar Amesema Kosovo lazima itoe uhuru mkubwa kwa manispaa zenye idadi kubwa ya watu wa Serbia ikiwa inataka kusonga karibu na jiunga na NATO na Umoja wa Ulaya. Hatua zilizochukuliwa na kutokuchukuliwa zinaweza kuwa na matokeo ambayo yataathiri sehemu za uhusiano kati ya Kosovo na Marekani. Sitaki kufika huko, Escobar aliviambia vyombo vya habari vya Kosovo kabla ya kwenda Belgrade. Taarifa ya mwisho anasema kwamba hivi sasa kuna wagombea 12 katika chama cha Republican wanaotaka kugombania nafasi ya kuiwasilisha chama chao katika uchaguzi mkuu wa Marekani mwaka 2024. Wapinzani wengine kadhaa wamejitosa wiki hii katika kinyang'anyiro chao cha rais kwa chama cha Republican kujaribu kumzuia rais wa zamani Donald Trump kuchaguliwa kuiwakilisha chama katika uchaguzi wa rais kwa mara ya tatu mfululizo. Miongoni mwao ni aliyekuwa gavana wa jimbo la New Jersey Chris Christie, mshirika wa Trump aligeuka kuwa mpinzani kwa mara nyingine tena. Gavana wa sasa bilionea Doug Burgum wa North Dakota pia amezindua kampeni yake. Na siku ya Jumatano ya juzi, makamu wa rais wa Trump alimtii kwa muda mrefu Mike Pence alitangaza azma ya kipekee ya kushindana na mkuu wake wa zamani, ikiwa ni mara ya kwanza katika muda wa miaka 80 kufanyika hapa Marekani. Pence hakupoteza muda kumkosoa au kumkosa Trump kwa namna moja amekuwa akiepuka kufanya. Nimeamini kwamba yeyote anayejiweka juu ya katiba kamwe asiwe na rais wa Marekani, Pence alisema katika hotuba yake ya kwanza ya kampeni ya urais siku ya Jumatano ya juzi katika jimbo la Iowa. Na huu ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mtandao wetu wa kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Taarifa hizi zinapewa nguvu toka kwa kampuni ya TechX, mabingwa kabisa hawa ambao wanatoa huduma zote za IT. Kama una taarifa ambayo umekuwa ukihitaji kwa muda mrefu, mfanyabiashara au mtu binafsi unahitaji kufungua kampuni na hujui pa kuanzia, naomba nikwambie tu kwamba kampuni ya TechX wanatoa hizi huduma. Huduma zingine ambazo wanatoa TechX ni kutengeneza website, cloud service, apps, email marketing, artificial intelligence, domain sales, cyber security na huduma nyingi. Wacheki hivi sasa kupitia website yao ya www.store.techx.live. Unaweza kucheki pia kupitia mtandao wa kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Wanatumia TechX Limited. Wanapatikana Watford, United Kingdom. Asante sana. Leo nina taarifa njema inayohusu mambo ya huduma zote za IT. Kama wewe ni mfanyabiashara au mtu binafsi na unahitaji kufungua kampuni na hujui pa kuanzia, au labda haujui kutengeneza website, TechX tuna uwezo mkubwa wa kukufanyia hiyo kazi. Kifupi ni hivi, TechX tunatoa huduma zote za IT kama vile domain sale au kutengeneza tovuti zote za .com, .net, .uk, .tz na kuendelea, cyber security, hosting na VPS hosting, database, server game, cloud service, website, apps, professional emails, UI au UX in design, online marketing na AI au artificial intelligence. TechX tunapatikana Watford, United Kingdom. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya store.techx.live na email yetu ni support@techx.live. TechX, innovating the future.